Kupitia maadhimisho haya IOP imepata mafanikio mbalimbali. IOP imefanikiwa sana kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika na pia kushirikisha watoto katika wiki nzima ya maadhimisho hapa IOP. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yamefanyika mara ya 12 sasa, ikiwa na maana kuwa tangu mwaka 2007 IOP imekuwa ikiadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ambapo jamii hupata jumbe mbalimbali kuhusu haki na ulinzi wa mtoto. Imefanikiwa kushirikisha timu za vijiji ambazo hukusanya watu wa rika zote. Hii hutumika kama fursa ya IOP kutangaza na kutoa jumbe mbalimbali zinazomhusu mtoto na kuwa ni njia rahisi ya kufikisha ujumbe kwa watu wengi kwa pamoja. IOP pia imefanikiwa kuhamasisha mashindano mengine tofauti na mpira wa miguu ili kubaini vipaji mbalimbali walivyonavyo watoto. Baadhi ya mashindano yaliyoandaliwa ni pamoja na mashindano ya kuchora, kuandika, kucheza ngoma za asili na kucheza mziki wa kisasa almaarufu kama Bongo Flava. Na washindi waliopatikana katika mashindano haya walikishwa kabidhiwa zawadi zao. Katika mashindano ya mwaka huu timu 8 za mpira wa miguu zilishiriki, ikiwa ni ongezeko la timu 2 ukilinganisha na mwaka uliopita. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2019 IOP iliadhimisha kilele cha siku ya mtoto wa Afrika tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2019 kwa maandamano yaliyoanzia shule ya awali ya Kids Corner Isele na kupitia barabara kuu hadi IOP Center, ambapo watoto walibeba mabango yenye jumbe mbalimbali zihusuzo haki za watoto na mtoto kwa ujumla. Maadhimisho haya yalifanyika siku moja kabla ya siku maalum ya kilele tarehe 16 mwezi wa 6 kutokana na agizo kutoka uongozi ngazi ya mkoa kuzuia mashindano haya nje ya manispaa ya Iringa ili kutoa fursa kwa watu wengi kushiriki maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ngazi ya mkoa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ufinyu wa muda, fainali za mashindano ya mpira wa miguu yalilazimika kusogezwa hadi siku ya leo. Siku hiyo zilitolewa zawadi kwa washindi wa mashindano mbalimbali yaliyokuwa yakiendeshwa wiki nzima ya maadhimisho. Leo kumefanyika mashindano ya mpira wa miguu kwa timu za shule za msingi na sekondari na washindi wamekabidhiwa zawadi zao tayari. Kabla ya mechi hii ilifanyika mechi nyingine ya kumtafuta mshindi wa tatu kati ya Sunshine na Mazombe FC. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo zipo changamoto mbalimbali. Lakini chache ya changamoto hizo ni hizi zifuatazo. La kwanza ni ushiriki mdogo wa wanafunzi kutokana na mashindano haya kufanyika wakati wa likizo. Na hawa ni wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. La pili ni kubadilika kwa ratiba kilele cha maadhimisho kutokana na agizo la kuadhimisha mashindano ya siku ya mtoto wa Afrika kimkoa. Mabadiliko haya yaliathiri ratiba yetu na yaliathiri bajeti yetu kwa kiasi, na pia yalifanya ratiba yetu badala ya kukamilika siku yenyewe ya kilele tarehe 16 kufanyika siku ya leo. Na hii kwa sababu sehemu namna moja au nyingine imeleta usumbufu kwa wadau mbalimbali. Changamoto nyingine ni ufinyu wa bajeti, hivyo kushindwa kupata fedha ya kuboresha mashindano na kulazimika na kushindwa kukamilisha uzio wa mabati wa kuzunguka kiwanja ili kuongeza usalama wakati wa michezo, pia kuongeza kipato kutokana na kiingilio, na hivyo kuweza kuandaa mashindano makubwa zaidi na kwa upana zaidi wa kieneo na nashukuru. Hiyo ndio changamoto ya mwisho ya ufinyu wa bajeti.